Kwa jina naitwa Mazani Kirabu, ni mkazi wa kijiji cha Bukondo, kitongoji Mapinduzi. Mimi ndiyo mfiwa wa yule mtoto aliyeliwa na mamba tarehe 1 mwezi wa 8. Leo niliposikia kwamba mamba amekamatwa, nimejisikia faraja sana, nashukuru kwa hilo.
Naitwa Sabato Mashabala. Mimi napenda kutoa tu shukurani kwa hii kazi iliyofanyika na niwapongeze tu kamati ya ulinzi na usalama kuanzia kijiji na hatimaye kata kwa kazi walioifanya, kwamba elimu inatolewa, lakini pamoja na elimu kutolewa tusichoke kuendelea kutoa elimu, lakini pia hata sisi wananchi tunapokuwa tunapewa elimu tujaribu kuzingatia ili tuweze kupata kinga juu ya hawa wanyama.
Jina langu naitwa Monica, mchungaji Monica Mavuno. Sisi katika huduma ya maji hatuna, tunahangaika, hatuna kisima cha kutusaidia. Ndio maana tunazagaa hapa kuja kufua, tunatafuta maji ya kutusaidia katika sehemu ya majini. Ila tukipata kitu cha kutusaidia, hata kitu cha kuzingira, ili tupate hata kisima cha maji, tukae huko mbali ili kuepusha majanga mbalimbali.
Kwa jina naitwa Andrea Samueli, mimi ni mchota maji wa hapa Bukondo. Hawa wanyama wa majini hawa wanaoitwa mamba hawa, siku nyingi wametusumbua sana hapa, kwa tunapishana nao wakitafuta kutuangamiza sisi. Bahati nzuri leo amebahatika kushikwa huyo mnyama wa majini mamba.
Mimi kwa jina naitwa Sostenes K Manana, mwenyeji wa Nyakabango, mtaalamu. Nimeshughulika sana mpaka nikawa nimemnasa huyu mamba huyu. Nafikiri sina mengi ya kuongea. Nafikiri wananchi mmenicheki.
Naitwa Charles Lukansomba Paulo. Mimi na nyenzo aina ya ndoano, kisha wanatumia kuku hao ndo na mafuta kidogo ya ng'ombe, au hapo ndipo naweza kumnasa mamba kwa kiurahisi sana. Mafuta ya kuku na mafuta ya ng'ombe ni kitu kivutio, kwa sababu anapenda kula vitu ambavyo vinanukia nukia.
Naitwa Alphonse Sumwa, ni afisa mtendaji wa kata ya Bukondo. Nadhani kila mara nimekuwa nikisisitiza juu ya heshima ndani ya ziwa. Tukumbuke kuwa mamba eneo ambalo wanatula ni eneo lao sahihi. Kwa hiyo sisi ndio tunawafuata katika makazi yao. Tujihadhari, tujikinge na tuheshimu maeneo yote ambayo mamba hawa wanazunguka. Kuanzia mwaka jana, mwaka huu mwezi wa 4 mpaka sasa tumepoteza ndugu zetu watano. Huyu ndio mtoto wa mwisho. Kwa hiyo ikabidi tutumie njia mbadala ya kumtafuta mamba huyu. Tumechukua maliasili Mwanza, tumechukua maliasili Geita, lakini hatukuweza kufanikisha. Sasa leo tumemfanikisha. Naombeni tuchukue tahadhari. Ingawa bado tunaendelea na kazi, lakini tuchukue tahadhari. Hasa wazazi. Si vyema kutuma watoto ziwani. Kwa hiyo juhudi za serikali zinaendelea kuona namna sahihi ya watu kupata maji.
Naitwa Msese Kablizina, afisa wanyamapori halmashauri ya wilaya Geita. Matukio ya mamba katika eneo hili la kijiji cha Bukondo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara kila mwaka, na kwa mwaka huu yamejitokeza mara 4 ndani ya eneo hili hili moja. Kwa hiyo inavyoonekana kwamba hapa kuna mamba wengi ambao sasa wameshapoteza uwezo wao wa kuwinda kwa njia ya asili, wamegeukia kula chakula ambacho kinapatikana kiurahisi, ambao ni binadamu wanakuwa wako hapa wanaogelea mwaloni. Wananchi wamechukua jukumu la kumuua huyu mamba. Kikawaida sheria haiwaelekezi wachukue jukumu hilo, ila pale wanapopewa kibali na mamlaka husika basi wanaweza kufanya hivyo, kwa sababu sheria inawatambua wananchi kama wadau katika kujilinda na matukio ya wanyamapori waharibifu. Kwa hiyo wananchi kupitia njia zingine wanakuwa wana uwezo wa kuweza kuwawinda. Kwa hiyo inapotokea kwamba wana uwezo huo chini ya usimamizi wetu tunawaruhusu, japokuwa sio kwa kiwango kikubwa, angalau tuue mmoja ili kusudi kuweza kurudisha ile hali ya utulivu kwenye eneo husika.
Badili tabia, endelea kujikinga ili kukabiliana na athari za korona. Jenga mazoea ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kujikinga na magonjwa ya mlipuko kama korona. Yeah. Usimamizi wa sheria na mazingira, kulinda uchumi na ustawi wa jamii, tujenge taifa. Ni wajibu wetu sote kujidhatiti kuhimili majanga kama ya korona na mabadiliko ya tabia ya nchi kama mafuriko.
Ujumbe huu umeletwa kwako kwa ushirikiano wa Umoja wa Ulaya na Forum CC.